Sina shaka na wewe na kujua kazi yako.
Kiburi si muungwana, muungwana ni utii.
Unanikumbusha gogo amesema anawaseka watu kwenye nyumba. Na maneno ya ajabu nyinyi watoto. Sawa, nenda, nenda Likwaya. Nenda, sawa. Ya.
Nenda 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 Wewe nenda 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 kafe o.
Hivi nikuulize, katika akili yako unafikiria kweli? Yaani kichwa chako kinawaza kazi ndogo kama hiyo umeelekezwa muda mfupi tu mpaka sasa unaeleza umeshindwa. Haina maelezo tukupa sisi, maelezo ya kutupa sisi. Angalia kazi niliyopewa mimi ni mzito sana, ya kupeleka mzigo mzimuni huko, na nihakikishe huko mpaka wakubali. Lakini leo kirahisi rahisi tu mimi nimeshindwa kazi. Hivi unawaza kweli?
Likwaya, wewe mwenyewe unajua wazi kabisa mimi si mzoefu kwenye kazi, nimeanza juzi tu. Nahitaji msaada wako, nahitaji unipe hata njia hata ndogo.
Basi sawa, kwa kuwa umeeleza hayo na hii kazi inahitajika iende kiusawasawa, ni kwa usahihi, sio mbaya. Sogea nikuelekeze, sogea nikuelekeze hapa.
Vipi ndugu yangu, nimekusubiria sana kuhusu lile swala, yaani silali sikai, nasubiria jibu lako.
Ndugu yangu, kuhusu ile swala lako nishajaribu kuongea na viongozi na viongozi wamelipokea. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, baadaye kuna kikao. Kwa hiyo kati yangu mimi na wewe, na jinsi nilivyo mimi, nimekupamba, nimekupa maua yako yote kwamba hili swala unaliweza na umelizia kulifanya kazi. Na usiku wa leo tutakuwa na kikao. Kwa hiyo inabidi mimi nije nyumbani kwako, nije kukuchukua ili tuongozane kwenye kikao.
Hilo ondoa wasiwasi, mimi na wewe nitatunza siri hii kwa moyo mmoja na nitachapa kazi vizuri vizuri, kwa sababu ndoto yangu ni kumiliki pesa hapa kijijini, watu wote wanitambue. Hii ngozi sio ya kwangu, hii ngozi ni ya kizababu yangu. Mimi nikipata pesa nitabadilika mno, na mimi nakuahidi sitokuangusha kwa lolote, iwe mchana iwe usiku, nitafanya kazi kwa juhudi yote.
Sasa kama mimi najua nafanya vipi, kwa sababu wewe unakaa na mke wako, kwa hiyo najua nakuondoa vipi pale nyumbani kwako ili mradi mke wako asiweze kujua. Ila kwa sababu upo na mimi, gogo mitumba mzee wako asweka ndani ya nyumba, najua tu nakuchukua vipi ili mradi mke wako asiweze kujua katika hili.
Siwezi kukuangusha. Mimi John Maji Marefu, saba saba bahari ya saba, sijawahi kumwangusha mtu yoyote. Nitafanya kazi imradi nipate sasamba. Heshima ya mwanaume ni kuwa na pesa. Nirudi Kagera kanda ya Ziwa, John Maji Marefu ni jina limeshakuwa kubwa.
Ila John Maji Marefu, nataka nikusisitize kitu kimoja. Kuwa sana makini. Sitaki hayo mambo yako. Sitaki mbwembwe. Nishakwambia. Sitaki uniangushe.
Hamna shida. Agogo. Takushukuru sana ndugu yangu.
Kilichomkuta na juta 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 juta. Kamevunda kamevunda we, akweli umependwa we, akujali unauza mkaa, ndo hivyo amependa we. Sio sio iliyojificha ndani ya moyo wake.
Vipi, anasemaje wewe?
Amesema kwamba anampelekea simu. Kwa hapo ndo nasubiri ampelekee simu nimsikilize anasema nini.
Sawa, kwa tumsubiri. Maana itabidi nikusapoti tu rafiki yangu. Sina jinsi. Najua moyo wako upo kwa nani.
Ndio nafahamu hilo, kondo hivyo kondo nasubiri hapa. Nani?
Eliza vipi? Simu?
Ndio.
Nani?
Ni Glory. Anataka kuongea na wewe.
Glory simu lisema hapatikani huko kuliko nkakuwepo.
Hata mimi nashangaa. Namba ngeni nimepiga, nikamuuliza nani akasema Glory. Kwenye kuongea nikamwambia kwamba Kamevunda bwana alikuja akasema yuko wapi, nikamwambia ametoka sasa hivi, akasema mkimbizie simu.
Kule nyumbani kwa mjomba kuna wanga, wanga wanawanga sana, kuna wanga wanarudisha nyuma, wanawanga kule nyumbani kwa mjomba eh.
Ndiyo bwana Nukta.
Hivi mjomba wako anaendeleaje?
Mjomba wangu yuko salama kabisa. Ijapokuwa asubuhi ya leo ametoka ameenda kupeleka mamika yake huko. Lakini yuko salama kabisa.
Sasa kama kasafiri kaenda kupeleka makaa yake mjini, wewe kama mjomba mpaka muda huu hajarudi, inatakiwa uchukue simu umpigie ujue hali yake huko, maana kule mjini kuna ajali nyingi sana. Fanya hivi ili tujue kinachoendelea huko kwake.
Mjomba wangu hana shida. Unajua kitu ambacho ukijui Nukta, mimi Sultani wa Makatani sichezewi mimi wala mtu ananifuata nyuma yangu mimi. Nishamchungulia. Na kabla kuondoka nimepiga 3 3 2. Sawa, nimepiga kushoto, nimepiga kulia. Kwa hiyo gari likija linadunda. Yule yule ndio Kamevunda. Unajua maana ya Kamevunda? Kamevunda kananuka. Yaani hata mtu mbaya anamuona kama ananuka. Ndio.
Sawa Sultani Makatani. Vipi ratiba, mbona siku mbili hizi naona kimya sana?
Ni kweli umenikumbusha kitu cha muhimu sana. Unajua Nukta, chama kijaweka siku nyingi sana vikao. Kwa hiyo leo mkisikia paka analia mara 7, basi mnakumbushwa kikao. Tafadhali msimkimbize paka wala msimpige mawe.
Shemeji huyo. Vipi?
Salama tu, jauliamba.
Safi za nyie.
Si tunashukuru.
Mmetoka wapi huko?
Tumetoka hapo home hapo tunaenda hapo chini bondeni hapo kuangalia nyavu zetu na mwanangu Zole huyu.
Mbona shemeji siku hizi sikuoni nyumbani? Kuna nini? Au una ugomvi na mwenzako?
Shughuli zake huwaga tunafanya usiku, mchana mara moja moja sana.
Cha kichawi?
Ndio, ni chama cha uchawi.
Mimi nilijua tu huyo hana michongo, linoti lintendeke vipi michongo hiyo apate wapi? Sasa hiyo kazi fanya wewe, mimi sifanyi. Wewe usinishirikishe tena mambo yako ya kijinga eti chama.
Wachiwa. Chewa, njoo kwanza tumsikilize.
Unasemaje?
Mbona sikuoni nyumbani siku hizi?
Hamna, mambo mengi tu kama nilivyokuambia, tumetega nyavu huko na mwanangu Zole huko siku mbili tatu hizi hatuko busy kishenzi.
Hata kama shemeji, lakini sio kawaida yako. Nishazoea ukija nyumbani, shemeji niandalie chakula, shemeji niandalie hiki, lakini siku hizi umebadilika, una tabia mbaya wewe. Hata sijategemea kama shemeji utakuwa hivi. Yaani umebadilika mwanaume wewe. Kimekukuta nini kwani?
Shemeji bwana, usijali we, mi siku yoyote ile nitakuja kwa sababu pale kama kwetu. Umeelewa? Yule maji marefu mimi rafiki yangu sana, tumetoka mbali. Kwa hiyo hadi nelo hii nikaweza kunyaha.
Aya sawa. Karibuni nyumbani.
Ila shemeji, umependeza siku hizi, maana ulivyokuja hapa uso ulikupalama kama mvua za vuli. Sasa ulivyokuwa unatoka kule, mtu yule mzungu au kumbe shemeji bana, mke wa maji marefu. Kweli.
Shemeji naye hujanizoea tu. Siku hizi ndugu yako ananipendezesha.
Kweli.
Kwa elini jamani.
Nenda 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 Wewe nenda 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 kafe o. Uliwakana wazazi ukaenda ukamupenda mupenzi na ukalinga kilichomkuta na juta juta.
Sawa. Ehe, analia mara saba. Kuna uliaji wa kwanza unakuwa juu, afu kama anapoza hivi, yani ile msistoke, ni mimi nimefika. Sawa. Leo kutakuwa na kikao kikubwa sana.
Nimekuelewa sana. Nashukuru kwa ujumbe wako. Huu mguu unaotoa hapa ni mguu wa kuwapa taarifa wenzangu kuwa leo hii ni siku ya kukutana, leo ni kikao kikubwa sana.
Vipi, tambiko la Zomole ulifuatilia?
Nilishaenda na lishatimia tayari.
Basi sawa sawa. Nukta. Unajua wewe ni mfupi lakini ni mrefu kiakili.
Hamna shida.
Sawa.
Si unaenda nyumbani?
Basi sawa. Nukta, nukta tatu. Unajua nukta. Wewe ni mfupi lakini ni mrefu kiakili.
Unajua Eliza, hili tukio linanikumbusha na tukio fulani lilishankawaigi kutokeaga nyumbani Tunduru. Ndio limenikumbusha na hii issue ambayo naye ikaendelea kuni familia yenu. Kule Tunduru kuna sehemu wanapaita Matemanga, ndio kijiji ambacho nilichokazaliwa mimi. Kwa sasa kwenye kile kijiji baada ya kuishi pale kuna familia fulani hivi pale pale kijijini. Ehe, kuna ukoo wa kina mzee fulani walikuwa wanaishi Ntau, kuna sehemu sisi tunakuita Ntau. Ehe, sasa kule Ntau kuna binti alikuwepo. Yule binti alikuwa amempata mwanaume. Sijui umenielewa? Pale pale kijijini. Na huyo mwanaume yeye alikuwa amesoma naye. Yaani kutoka shule ya msingi mpaka darasa la saba. Shule ya msingi Matemanga. Sasa wenyewe walikuwa wanapendana, wanaenda kwenye kalanga, wanarudi, wanasindikizana mtoni kwenye vibarua. Sasa familia ya yule binti walichokakosea, wakanitafutia mwanaume kutoka mjini. Sasa walipokanitafutia mwanaume kutoka mjini ili amweze kumuoa yule binti, ndo alipo nkakosea. Sasa yule alikuwa hataki kwa sababu analazimisha, hapo kuna mtu wake aliyekasoma naye kutoka shule ya msingi, na wale ndio waliokuwa wanapendana. Japo maisha yetu vijijini ndio hivyo, mtu anafanya vibarua, wenyewe wanaleana, tunaenda na nyungu kuloposa samaki, kutambiza, anauza, anampa hela mpenzi wake. Sasa mwanaume wa mjini yule akawa na force sasa kumuoa yule binti,
Nani yule alikuwa anagonga mlango?
Ni Michael huyo.
Amefuata nini tena hapa?
Jambo lake ni lile lile, bado anaendelea kupeleleza. Wanakutafuta sana.
Nyumbani alikuwa ananifuatilia na pia ananifuatilia. Yaani nilishamwambia kwamba simuhitaji, simtaki. Bado tu anaendelea kunifuatilia. Yaani nimechoka sana rafiki yangu. Kwa hiyo umempa taarifa gani?
Nimwambia sijamuona na sijawahi kumuona. Yaani nimeruka futi 100. Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani unavyotafutwa kama hela.
Yaani nashukuru sana kama umeongea hivyo. Asante. Yaani utakuwa umenisaidia sana. Asante rafiki yangu kama umetoa taarifa hiyo.
Wewe ni shoga yangu bwana, lazima nikulinde. Na nipo koli koli na wewe. Yaani nitakuwa sambamba na kila kitu utakachokihitaji shoga yangu. Maana wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo ubani wangu, sina mwingine.
Kweli.
na familia yake ilikuwa na support aolewe na yule jamaa.
Hapo ndo kazi ilivyo nkawepo. Mwisho wa siku akaenda sasa, siku ya tukio mwanaume amekuja na watu wake kutoka mjini na nsenga wake wamekuja kunikadaladala pale kijijini. Basi baada ya kuja pale ndo ndoa ile. Sasa wanakwenda kumwangalia ndani, yule binti ndani hayupo. Kumbe yule alivyokajua leo ndo siku ya ndoa, wakamweka ndani, wakamfungia ndani mwe. Sasa kuna mtu akaja kumfungua, kuna kuaga na ule muda wa kupamba pamba mwali unakuwa unampaka paka lipostiki sedo, unatengeneza tengeneza. Sasa akajaga shoga yake ndani mule, akamweleza, bwana, mimi hapa, mimi hii ndoa sijaitaka, na hata nikienda kwenye hii ndoa mimi sitaishi, nitaishi maisha magumu. Kwa hiyo tunafanyaje? Wao wakapanga sasa pulani pale ndani, akamfungulia yule binti akatoroka kwenye mlango wa nyuma. Watu hapa wanapika pika hapa, si watu wanasoma soma madua pale, kumbe binti ametoroka mule. Kapita nyuma, kaenda mwisho wa kijiji, kashuka kwenye magema, alikuwa anaelekea vijiji vya Fundi Mbanga kama unaenda na Mpungu. Kwa watu hawajui. Wanajua mwali uko ndani humu. Watu tunaluka luka pale kaswida zile. Pokea zawadi ya mama, maharusi mukaishi kwenu salama. Maharusi pokea zawadi ya babu. Ndo anakuja akina Sendangwe pale kijijini sasa. Sio umenielewa? Yeye akina Sheri Papapa. Basi watu kwenda kumtoa mwali, mwali hayupo. Kumbe binti chitambo kalakala ametoroka. Sasa yule kumbe aliko nkakimbilia kule simba. Si unajua maisha ya polini vijijini. Simba akatokea akankula binti yule. Wakaacha paja. Watu wanakwenda kwenye mpira kile kijiji cha Fundi Mbanga huko wanakuta mtu polini. Damu tu zimetapakapo, simba akakimbia. Watu walivyokuja kujua nguo aliyokavaa kipande chake cha nguo na ndala. Ndo akaja kugundua. Kwenda kutamaki kupiga simu huku na huku, ndo anaambiwa binti yule. Ndoa ile kuonekana pale kufa, watu sasa kwenda kukimbilia kuchukua mwili ule na kumtafuta simba aliko nkaelekea. Mwisho wa siku watu wakajikuta ndo hivyo wamesababisha matatizo kwa mtoto wa mtu. Kuchukua paja lile na nguo zake watu kuja kuzika. Yaani siku hiyo ya furaha ndo siku hiyo watu tunazika msiba ule binti. Hii ina maana ya kwamba mtu usimlazimishe kitu. Ina maana wala usingelazimisha yule binti asingekufa. Japo ndo Mwenyezi Mungu alimwandikia kifo chake, lakini hii yote inakuja kwenye kumlazimisha mtu. Yaani mtu usilazimishe. Mwache afanye hilo yake jinsi inavyomkataa. Ndo hapa ninapokuwa na hofu kwenye familia yenu nyinyi kuhusu Glory. Kwamba mnaweza mkawa mnafanya masiala, kumbe mwenzenu huko aliko mkakuwepo amepata matatizo, alafu hamjui kinachomkaendelea. Naona hapo?
Kamevunda unanitisha ujue.
Mimi nakueleza.
Ngoja tumtafute tena.
Yaani maisha ndio ya kuwafanyia maziara. Mtu unakuta anapoteza hivi hivi uhai, watu wanakufa muda wote saa yote sasa hivi.
Mbona naambiwa kwamba namba unapiga haipo?
Namba ipo.
Ndio.
Hapo unajua kuna kanchezo kanako nkaendelea hapo.
Oh.
Yaani mnajua swala hili mnaweza mkapuuza ukakuta mtu amepata matatizo, amemuua, amemtupa mtoni.
Ah, usiseme hivyo bwana, ngoja nijaribu tena.
Hai. Haipo.
Haipo.
Mimi ngoja basi niwahi kwanza, maana yake mimi hapa ngoja niwahi kwanza kijijini.
Haya sawa, ngoja mimi naye nifike nyumbani, maana pale nyumbani mama asiponikuta tu kesi nyingine hiyo. Kwa hiyo mimi kama Dagura akinitafuta nitamwambia kwamba kama vile nilimpata, lakini ndo kama hivyo simu kwa upatikane.
Kwa hiyo kama atapatikana mwambie bwana dada Glory, yeye Kamevunda amesema kama kuna maongezi yote, kuna ujumbe wote we nipe mimi. Yeye amesha nkarudi kijijini. Maana tulikuwa tunakupigia tukupati.
Haya sawa, ngoja mimi sikucheleweshe ufike zako, mimi nawe niwahi nyumbani, maana nyumbani nimeacha iko peke yake kule.
Haya sawa.
Nenda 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 wewe nenda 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 kafe o. Uliwakana wazazi ukaenda ukamupenda mupenzi na ukalinga kilichomkuta na juta juta.
Vipi rafiki yangu?
Kwa tunafanyaje? Maana naona sielewi kabisa.
Sasa mimi ngoja nitoke kidogo nikajue nafanyaje, ila usiwaze, nikimpata nitarudi naye.
Mimi nikopo naomba ujitahidi sana, maana sielewi kabisa. Jitahidi ili umpate, tujue tunafanya nini.
Itabidi nijitahidi kwa vyovyote nimpate ili nirudi naye hapa, maana tunajua shemeji yako sio muda anarudi eh? Na akirudi hapa tutaumbuka, lazima itajulikana. Kwa hiyo nitajitahidi kwa vyovyote vile, lazima nimpate, ila jitahidi sana usitoke humu ndani, yaani usitoke, wasije akakuona majirani ikawa shida.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya basi, poa, baadaye.
Si unawahi kurudi eh?
Na haya hata usijali,
Basi wahi kurudi maana nitabweka peke yangu.
usiwaze.
Haya, bye.
Poa, baadaye.
Haya.